Ya waombaji wa maombi ya rehema katika nyakati za Biblia. Mifano ya waombaji. Mifano ya waombaji wa maombi ya rehema katika nyakati za Biblia. Kumbuka na sisi tunaishi kwenye nyakati hizi za Biblia. Lazima turudishe sanduku la agano katika hema la kukutania. Sema amina, sema amina. Sema amina watakatifu. Ninapofundisha au ninapohubiri nataka unisikie, uniitikie. Ili hiyo dozi ingie vizuri, naomba uipokee vizuri. Mungu atukuzwe sana. Yesu asifiwe. Gerard yuko wapi? Naomba Gerard uniwekee vizuri maiki yangu iko wapi? Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mifano ya waombaji wa maombi ya rehema katika nyakati za Biblia. Kanisa la Mungu au kanisa la Kristo, Mungu alipokuwa anamtuma Yesu duniani alifanya vitu kwa malengo na kwa mipango maalum kabisa. Mungu hafanyagi vitu kwa kubahatisha. Mungu ni master plan. Huwa anapanga mipango na anafanya kitu, kila kitu kwa wakati na kwa majira yake. Bwana apewe sifa sana. Nisikilize vizuri utanielewa. Baada ya anguko la Adam, angalia nilikoanzia, nimeanzia mbali. Baada ya Adam kutenda dhambi, akawa amekabidhi dunia mikononi mwa shetani, na akawa amekabidhi kila kitu mikononi mwa shetani. Kabla ya Adamu kutenda dhambi, kabla ya Adamu kuanguka, kabla Adamu ndiye aliyekuwa kuhani mkuu, ndiye aliyekabidhiwa dunia kuitawala na kuimiliki. Sema amina, sema amina kama unanielewa. Adamu ndiye aliyekuwa kuhani, ndiye aliyekabidhiwa dunia, alikabidhiwa kila kitu. Alikabidhiwa uumbaji, alikabidhiwa mito, bahari, samaki, ndege wa angani na kila viumbe. Ardhi alikabidhiwa Adamu ili ailime na kuitunza. Sema amina, sema amina. Na wakati huo dhambi ilikuwa haipo duniani. Na kwa sababu dhambi ilikuwa haipo, shetani alikuwa hatawali dunia. Alikuwepo, lakini alikuwa hatawali dunia. Alikuwa anatawala anga. Huko chini alikuwa anatawala Adam. Sema amina. Sema amina. Na kwa wakati huo kulikuwa hakuna uganga wa kienyeji, hakuna wachawi, hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna mizimu, hakuna uharibifu wa namna yoyote. Kwa sababu Adamu alikuwa ndiye Mungu wa dunia hii. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Adamu alipotenda dhambi, Adamu alipokosea, Adamu alipofanya maasi, dhambi ilipoingia, laana ikaingia, balaa zikaingia, mikosi ikaingia.
Ndipo waganga wa kienyeji walipoanzia kufanya kazi, ndipo wachawi walipoanzia kufanya kazi, na mauti ikaingia duniani. Na kama dhambi iliingia kwa mtu mmoja anayeitwa Adam, kupitia Adam kukosea, dunia nzima inakosea mpaka leo. Kupitia mtu mmoja Adam, laana imepiga dunia nzima. Kupitia mtu mmoja Adam, magonjwa kila mahali. Kupitia mtu mmoja Adam, watu wanakufa kila mahali. Kupitia dhambi ya mtu mmoja, kupitia kosa la mtu mmoja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Baada ya Adam kutenda dhambi, alikabidhi utawala wa kiroho mikononi mwa Shetani. Shetani akaitwa Mungu wa dunia hii. Akaanza kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndo akaanza kutawala kitu tunachoitwa leo tunaita kuzimu. Akaanza kutawala. Akaanza kutawala ulimwengu wa kiroho. Akaanza kutawala uumbaji. Akaanza kutawala usingizi. Akaanza kutawala ndoto. Akaanza kutawala maono. Akaanza kutawala hisia. Akaanza kutawala kila kitu. Akawa anamiliki yeye. Amen. Amen. Kwa Adamu alipoanza kuzaa watoto, walianza kuzaliwa chini ya laana. Si kama mnanielewa vizuri. Adamu alipoanza kuzaa watoto, walianza kuzaliwa watoto chini ya laana. Manake chini ya utawala wa shetani, chini ya utawala wa mizimu, chini ya utawala wa nguvu za giza, chini ya utawala wa roho ya dhambi ya uharibifu. Kizazi baada ya kizazi. Ndo wanatokea kina Kaini, anamuua ndugu yake Habili, na Kaini na mwenyewe analaaniwa. Baadaye Mungu akampa Adamu mtoto mwingine aliyeitwa Seti. Humo ndo alipokuja kutokea kina Nuhu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Kwa kosa la mtu mmoja unaweza ukaingiza magonjwa kwenye familia.
Amen.
Unaweza ukaingiza laana kwenye familia. Unaweza ukaleta mauti kwenye familia. Ndio maana koo nyingi baba zao walikosea, hiyo laana inakula kizazi mpaka kesho. Babu yao alikosea, alitambika, alifanya uchawi, ile laana inapiga kizazi baada ya kizazi. Kuna watu leo wanateseka sio kwa makosa yao, wala sio kwamba wao ndio walitenda dhambi. Baba zao ndio walifanya maagano na kuzimu, walifanya maagano na uharibifu. Ile nguvu ya laana inapiga kizazi baada ya kizazi mpaka kesho. Biblia inasema anawapatiliza maovu ya baba zao kizazi baada ya kizazi, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha wale wamchukizao. Amen, amen. Kuna vitu tunaita mapatilizo ya maovu ya baba zetu. Kuna vitu tunaita mapatilizo ya laana za baba zetu. Amen. Kuna tabia zinatusumbua leo, sio za kwetu, ni tabia tulizorithi, ni mapatilizo ya baba zetu, ni mapatilizo ya ukoo, ni mapatilizo, ni roho itendayo kazi kwenye hicho kizazi. Unajitahidi kuikataa, lakini bado inakukamata. Unajitahidi kuikataa, bado inakufuatilia. Kwa nini? Ni mapatilizo, ni tabia ya ukoo, ni tabia ya familia, ni roho uliyoirithi, iko kwenye damu, inatenda kazi.
Kwenye damu, imeshikilia hisia, imeshikilia mifupa, damu na nyama, imekamata mwili wako. Unajaribu kuikataa, bado imekung'ang'ania. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sio dhambi uliyochukua nje, sio roho uliyoitokea nje, wala sio vitu vya kutupiwa. Hiyo ni kitu umezaliwa nayo, ni tabia ya familia, ni tabia ya ukoo, uliirithi kutoka kwa mama yako, ulirithi kutoka kwa baba yako. Haitoki hiyo mpaka umeelewa, mpaka umekombolewa, mpaka wewe mwenyewe umeamua kujikana nafsi yako katika Kristo Yesu, ndio unaweza kutoka kwenye hilo. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ndio maana leo tuna watu wameokoka lakini wamelaaniwa. Kuna watu wameokoka kabisa lakini wanaishi kwenye laana. Wanampenda Yesu lakini laana imewakalia. Kuna watu wameokoka, balaa ziko juu yao, na huku wanasema Bwana asifiwe, na huku wanamtukuza Mungu, na huku wananena kwa lugha, lakini kwenye maisha yao ziko balaa zimewakalia, iko mikosi imewakalia, iko laana.